Bwana, ni wewe ndio umeiamuru siku hii ionekane kama jinsi ilivyo. Tunauliza baraka zako Bwana, upate kuziachia asubuhi ya leo. Tunauliza damu yako, e Kristo Yesu Mfalme, Mungu mkuu, damu yako ipate kututakasa roho zetu na nafsi zetu, kama ilivyotutakasa kwanza, itutakase tena sasa. Ninaiachilia katika mioyo yetu, nafsi zetu na roho zetu, ili uweze kufungua utu wetu wa ndani, tuweze kufundishwa na wewe kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji hekima yako na maarifa yako yapate kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Imekuwa. Unisaidie kusema amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahi kusimama mbele zenu siku nyingine ya leo. Ni kibali cha upendeleo. Hii ni neema tu, wala sio stahili yangu, wala sistahili kukaa mbele zenu na kunena na nyinyi, lakini kupitia Yesu Kristo ambaye Bwana wa neema ndio anayetustahilisha, amenipa neema hiyo kusimama mbele yenu. Sema amina. Na penda nifundishe somo linasema neema ya Mungu. Kwa wanaoandika, andika kichwa cha habari, neema ya Mungu. Ni vizuri tujue neema ya Mungu kwa tafsiri ya kibiblia. Neema ya Mungu ni nini kibiblia? Neema ya Mungu kibiblia ni upendeleo usio na sababu. Kwa kifupi tu hivi, ni upendeleo usio na sababu. Mwambie mwenzio, neema ya Mungu ni upendeleo usio na sababu.
Neema ya Mungu ni upendeleo usio na sababu.
Kwa maneno mengine unaweza kusema neema ya Mungu ni kukubaliwa kusikostahili. Haustahili, lakini Mungu anakukubali. Ni mtenda dhambi, lakini Mungu anakukubali. Ni mtenda dhambi, lakini Mungu anakuona wa thamani. Kama mimi niko hapa mbele yenu, sistahili hata kukaa mbele yenu, lakini nimepewa hata upendeleo kwamba nisimame mbele yenu alafu niwafundishe na nyinyi muwe wanafunzi, msikilize, na kila mtu atapokea kilicho cha kwake. Ukisikia upendeleo usiokuwa na sababu, uwe na uhakika kuna upendeleo mwingine wenye sababu. Amina. Huu upendeleo wenye sababu tunao sisi wanadamu. Mwambie mwenzio, upendeleo wenye sababu tunao sisi wanadamu. Amina. Iko namna hii katika maisha yetu hapa duniani, jinsi tunavyoishi. Ikiwa Mungu amekufanikisha katika jambo fulani, utaweka vipaumbele. Katika vipaumbele vyako utakavyoweka, huwezi hata siku moja ukawaweka kando watu wa damu moja na wewe, si ndivyo? Si ndivyo? Na pengine ukaanza na mke wako na watoto wako, Jamaa wa karibu. Ndio maana nakwambia ya kwamba upo upendeleo wenye sababu ambao sisi wanadamu ndio tunao, lakini kwa Mungu ni kinyume. Mungu anatupa neema isiyokuwa na sababu, anatupa kukubalika kusikokuwa na sababu. Nimeeleweka kwenye hiyo maana? Halo, watu wa Mungu, nimeeleweka kwenye hiyo maana? Kwenye hiyo maana? Asante. Sasa tusonge mbele kidogo. Ziko aina kadhaa za neema. Leo nitakuonyesha aina nne za neema. Aina ya kwanza, neema itokayo, neema iokoayo. Aina ya kwanza ni neema iokoayo, neema inayookoa. Hii neema inayookoa inapatikana katika Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ukipata mtu akanisomea nitafurahi zaidi na tutaweza kwenda kwa haraka zaidi. Rupe Florence pale. Neema iokoayo au neema inayookoa tunaipata katika Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Naomba tusomee.
Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Ndio. Tumeokolewa kwa neema
kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Haikutokana na nafsi zetu, yaani haikutokana na kupenda kwetu, ila ni kipawa cha Mungu. Kujitafakarisha. Hivi, inawezekana jana sikupata hiki kwa sababu ya hii. Alafu baadaye unasema, lakini si mawazo yako. Mawazo yako. Roho wa Bwana anasema na sisi kupitia hayo tunayoyaita pia mawazo yetu. Amina. Amina. Hebu tusome Tito 2:11. Tito 2:11. Tito 2:11.
Moja, neno la Mungu linasema,
Ndio.
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Ndio.
nayo
Endelea. Endelea.
yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Subiri kidogo. Tupate kuishi. Hebu rudia mstari wa 12, kuna kitu cha kusisitiza pale. Nayo yatufundisha
Yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Ni nani akipungukiwa ananung'unika? Halo? Ni nani akipungukiwa ananung'unika? Hayupo? Hayupo. Wote mkipungukiwa mnung'uniki, eh? Mnasema asante Yesu. Ndio hivyo? Ndio hivyo. Basi daraja hii mmeshinda. Kama ndivyo, daraja hii mmeshinda na Mungu awabariki sana.
Ukumbuke ya kwamba sisi kama watakatifu wa Mungu hatutakiwi kumnung'unikia Mungu. Wewe unaweza ukaona unamnung'unikia jirani yako, ndugu yako, baba yako, mama yako, kumbe Mungu anaona unamnung'unikia yeye. Ukitaka kuijua hii vizuri, rejea kwenye safari ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, wanatoka Misri wanakwenda nchi ya ahadi. Wakiwa njiani wakawa na manung'uniko, wanamnung'unikia Musa. Tuweke vizuri misingi hapo. Walikuwa wanamnung'unikia Musa. Musa anaenda kuuliza kwa Mungu juu ya yale manung'uniko. Mungu anamwambia hivi, hawakunung'unikii wewe, wananinung'unikia mimi. Sasa kaa kando niwafyeke, alafu nitakutengenezea taifa jipya. Manung'uniko ni dhambi ama si dhambi? Halo? Kwa nini sasa wewe mtu mzima hivi ulipokuwa mdogo kidogo uko chini ya baba na mama, kwa nini ulikuwa unamnung'unikia baba yako na mama yako? Kwa sababu tu hajakufanyia hiki wala kile, alafu wewe ukawa unaona ni sawa unamnung'unikia baba na mama, kumbe ulikuwa unamnung'unikia Mungu. Hello? Hello? Haya, tumeshakuwa watu wazima sasa. Kwa nini huwa tunanung'unika katika situation mbalimbali? Kwa nini tunanung'unika? Wakati mwingine hata tunamnung'unikia mchungaji. Mchungaji naye bwana, ili na ili na ili, mchungaji naye bwana. Nikwambie hivi, haumnung'unikii mchungaji, unamnung'unikia Mungu. Andiko hapa linatuambia hivi, tuwe na kiasi katika mambo yote. Ukiona leo hujafanikiwa, jua kuna kesho. Amina. Ukiona leo jambo lako halijawa, jua kuna kesho. Nani amekwambia kesho utapata? Nani amekwambia hutapata milele hilo unaloliombea, hilo unalolitaka? Nani amekwambia hutapata milele? Subira huvuta heri, si ndio tunaambiwa hapa duniani? Kwa Mungu anasema hivi, tuwe na saburi. Sasa shida moja watakatifu tunayo hii, tukipeleka maombi yetu kwa Mungu tunataka tujibiwe hapo hapo. Tunasahau Mungu ni Mungu anayetembea katika utimilifu. Anasubiri utimilifu wa wakati. Kama sio wakati timilifu, ndugu yangu, utafunga hata kama ni mwaka mzima, hutapata. Kwa nini? Utimilifu wa wakati haujafika. Hakuna jambo Mungu anamtendea mwanadamu bila utimilifu wa wakati. Mungu wetu ni Mungu anayetembea na nyakati na majira. Kwani hujasoma Mhubiri pale 3 inasema nini? Majira na nyakati ameyaweka Mungu na yatadumu. Usiwe mtu wa kutindikiwa na imani. Mimi naita kishamba. Usipungukiwe na imani kishamba. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, uwe na subira, ujifunze kuwa na saburi. Ukiomba jambo, ukipeleka maombi kwa Mungu, ujue ya kwamba unatakiwa kusubiri utimilifu wa wakati ili hilo jambo liwe, ili hiyo neema ikujilie. Lazima uwe na subira, usubiri utimilifu wa wakati. Yako mambo Mungu anayazuia yasije kwako, kwa sababu akikupa sasa utaingia kwenye uharibifu. Siku moja nikapata majaribu, ikawa gumu kidogo. Nikamuuliza Bwana, hivi ni kwa nini? Na hilo jaribu lilikuwa linahusu mimi mwenyewe. Nilikuwa na mdogo wangu, ni wa pili kuzaliwa wa kiume, akapata majaribu magumu sana ya maradhi.
Mungu sana sana. Mungu akamponya. Akamponya. Alikuwa na ugonjwa wa ajabu sana. Yeye alikuwa ni fundi mwashi na mjenzi, kazi zote za kifundi alikuwa anazijua. Lakini akapata jaribu moja la ajabu sana. Akawa katika kila majira fulani yakifika, huo ugonjwa unakuja, na huo ugonjwa ukimjilia anatapika damu mabonge mabonge hivi. Yaani utafikiri mtu amekula maini akayatafuna tafuna hivi, alafu baadaye akaanza kuyacheua hivi. Kwa hiyo alikuwa anatoka mabonge mabonge. Tukastruggle hospitali na hospitali ikashindikana. Tukaingia kwenye maombi. Mungu kwa neema tu Mungu akamponya. Akawa mzima kabisa. Afya yake ikarudi. Akaokoka na kuokoka jamaa, hata Yesu. Akaokoka na kuokoka na akawa wa moto kweli kuliko sisi tuliotangulia kuokoka. Sasa tukiwa Arusha, kafika wakati tukakubaliana kama familia nije naye huku Mwanza kwanza, ili tuendelee kumjenga kiroho, alafu baadaye ndio tumwache aendelee na maisha yake. Alikuwa akiishi Dar es Salaam huko na familia yake. Sasa nilipokuja naye huku Mwanza, ghafla ule ugonjwa ukarudi tena. Ule ugonjwa ukarudi tena kwa nguvu kubwa sana. Nikamwomba sana Mungu, hakunijibu. Hatimaye akafariki. Tena alianguka chooni. Ulimkuta chooni ukamvamia akaanguka. Tulipotoka tunafanya maandalizi tuende hospitali, na ni ajabu sana. Nikiwa sebuleni sasa najaribu, nataka sasa nimbebe twende kwenye gari twende hospitalini. Nilistukia akiwa amelala hapo na mimi nimekaa kwenye kochi nasubiri dereva aje aniambie gari imefika. Nilishangaa alipata nguvu sijui ilitoka wapi, akainuka vup, akaja, yani akaja kama vile mtu aliyekuja kainuka mwenyewe akakaa kwenye mapaja yangu. Nikamshika namna hii. Nikiwa bado na taharuki hapo, ni nini hiki na kwa nini na imekuwaje? Akanikapulia midomo mara tatu. 1, 2, 3. Akafumba macho, akafumba mdomo, akanyamaza. Ndio akawa ametwaliwa hivyo. Nikiwa nimembeba. Ni kijana mkubwa, sio kama ni mtoto. Kijana mkubwa na familia, na alikuwa na watoto kama, alikuwa na watoto watatu by then. Sasa ghafla nikasema ngoja nifanye kitu. Nikambeba.